Habari dada yangu Anna Claire. Naamini meseji hii itakukuta ukiwa uko sawa, ukiwa unaendelea vizuri na majukumu yako. Najua hii itakuwa ni ngumu sana hata kwako wewe kuamini, lakini nikuhakikishie kwamba ni kitu cha kweli ambacho kimenitokea au kinaendelea katika maisha yangu. Mimi ni baba wa familia, ni mume wa mke mmoja, lakini hivi karibuni nimegundua kuwa mke wangu ana mipango ya kisirisiri ya kutaka kunitoa uhai wangu kwa sababu ya mali tulizonazo, ili yeye aweze kubakiwa nazo yeye kama yeye na aweze kuendelea kufurahia maisha. Ninapokueleza hapa ni kwamba huu ni mke wangu wa ndoa. Si kusema labda ni mtu tu naishi naye, ama sio kusema kwamba ni yani ni mahusiano tu ya kawaida. Ni mke wa ndoa na tumezaa naye watoto. Kwa hiyo imekuwaje sasa mpaka nikagundua kwamba mwenzangu ana mipango hii? Kabla sijakuelezea dada yangu kwamba nimegunduaje kwamba mke wangu anakusudia kufanya mipango ya kuniondoa uhai kwa ajili ya yeye kuweza kurithi mali, nikuelezee tu namna ambavyo niko na uwezo wa kifedha. Kwanza tulikutana na mke wangu tukiwa hatuna uwezo huu sana ambao tuko nao sasa hivi. Tulikuwa na maisha ya kawaida, mimi nilikuwa nafanya biashara zangu, lakini kama miaka kwa ujumla tumekuwa naye kwa kipindi cha miaka 12. Kwa hiyo kwa kipindi kama cha miaka 6 hivi kurudi nyuma, ndipo ambapo niliweza kupata mafanikio makubwa sana katika biashara yangu ya dhahabu pamoja na vitu mbalimbali ambao nimekuwa nikiifanya, ambao tuseme ndio ambao imenifanya niweze kupata hela nyingi zaidi. Nafanya biashara ya dhahabu, lakini pia nafanya na biashara ya vito vya Tanzanite. Kwa hiyo biashara hizi za madini ndizo ambazo zimeniwezesha kuweza kupata uwezo mkubwa sana wa kifedha. Nina hoteli kubwa kubwa ambazo nazimiliki katika miji mbalimbali mikubwa hapa Tanzania. Lakini vile vile kutokana na uwezo kuongezeka nikaingia katika biashara ya kuwa na makampuni ya malori ya usafirishaji wa mizigo ndani ya Tanzania, lakini na yapo na mengine ambayo yanaenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo nimejikuta sasa nafanya pia biashara za aina tofauti tofauti kutokana na namna ambavyo uwezo wangu wa kifedha unaongezeka. Kwa hiyo niko kwenye biashara hizo, lakini niko katika biashara pia ya majengo kama nilivyosema, na miliki hoteli kadhaa. Kwa hiyo uwezo wangu wa kifedha kwa kweli dada yangu uko vizuri. Na mimi siku zote nimejitahidi kuwa mwema kwa mke wangu, kumtendea wema na kutimiza mahitaji yake yote kulingana na uwezo ambao tuko nao. Na hata kwa kweli hata angeitwa mahali popote aweze kuelezea, hakutakuwa na sehemu yoyote ambaye ataweza kulalamika kwamba hajawahi kupata mahitaji yake kwa namna ambavyo inastahili. Mke wangu amekuwa ni mtu wa kawaida, ni mtu mwema kwangu. La hapa miaka kama 3 nyuma alijikuta yuko na urafiki mkubwa sana na dada mmoja. Urafiki wao umekuwa ni mkubwa kupita kiasi. Wao wanaitana mpaka dada, wanashirikishana mambo mengi ya kifamilia, hata katika functions mbalimbali za kifamilia amekuwa huyo dada akishiriki za kwetu sisi, na mahusiano yao kwa kweli ni ya karibu sana. Sasa mimi kutokana pia na ubize nilionao, kutokana na kuwa na biashara nyingi tofauti tofauti, si mtu sana wa kukaa nyumbani muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu wa kusafiri mara kwa mara, na yote hayo tumekuwa tukiendelea tu na maisha vizuri. Sasa huyu dada ambaye ni rafiki yake ndio ambaye amekuwa ni mshauri wake mkubwa na wa karibu kwa mambo karibu yote. Mke wangu ana jambo lolote atamshirikisha huyu rafiki yake.
Liwe ni jema, liwe ni la namna gani, atamshirikisha. Liwe ni la changamoto, atamshirikisha. Hata ikitokea labda tumepata mikwaruzano ya kawaida ya kibinadamu, basi mtu wa kwanza atakayemkimbilia ni huyu dada. Sasa tumekuwa tukiendelea hivyo, na mwisho wa siku mimi sikumuona kama huyu dada ni mtu ambaye si mtu mwema, kwa sababu nimekuwa nikiona tu akishirikiana vizuri na sikuona kitu chochote ambacho ni kibaya ambacho kimetokana na urafiki wao. Lakini sasa kipindi kama cha mwezi mmoja ambao umepita, huu dada amenitumia voice note wakiwa wanazungumza na mke wangu, ambazo mke wangu anamuelezea huu rafiki yake mipango ya yeye kutaka kuniondoa duniani. Yaani anamuomba kama ushauri kwamba bwana, mimi maisha ya kuendelea kuolewa mimi siyataki. Mimi natamani huyu baba hata angekufa ili mimi niweze kubaki na hizi mali, niwe huru pia. Yaani sitaki kukaa katika ufungwa wa kuolewa, nataka nijisikie niko huru, lakini nataka nibaki na hizi mali. Yeye anapoendelea kuwepo, manake ni kwamba mali zaidi zinakuwa ni za kwake, lakini na mimi nabaki katika kifungo cha ndoa. Natamani niishi maisha ya uhuru, nilee wanangu, niwasomeshe, lakini niweze kuwa na uhakika kwamba hizi mali zitakuwa ni za kwangu. Wewe unaonaje hilo wazo ama unanishauri nini? Kwa hiyo alikuwa anajaribu kumuomba ushauri na kumshirikisha. Sasa kwa sababu ni marafiki wa karibu sana, na kama nilivyosema awali ni watu ambao wanaongea mambo mengi, wanashirikishana kila kitu, wanaaminiana pengine kupita kiasi. Kwa huu rafiki yake sasa ndio akawa ameamua kuniforwardia hiyo voice note. Na nikisikiliza kabisa ni sauti ya mke wangu. Mpaka sasa hivi mimi sijathubutu kumuuliza, lakini kitu ambacho kimenishtua na mpaka kimenifanya hata nimepata ugonjwa wa pressure, kwa sababu sikuwahi kumtarajia wala kumtegemea mke wangu kuniwazia vitu vya namna hiyo. Ni mambo ambayo nimekuwa tu nikiyasikia katika vyombo vya habari, nikiona kwamba au nikisikia kitokea ndani ya jamii kwamba labda mke kamuua mume wake, hata kama sio waziwazi, lakini inakuwa inasemwa ndani ya jamii kwamba inasemekana mwanamke fulani ameshiriki katika kumuua mume wake kwa ajili ya mali. Ni mambo ambayo pia yanafanyika kwa siri sana kiasi kwamba uthibitisho wake ni mgumu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuwa tu nikivisikia sikia kwa watu wengine huko nje. Sikuwahi kutarajia kwamba kuna siku kitu cha namna hii kinaweza kikaja kikanitokea. Imefika mahali namuogopa mke wangu, namhofia, yani naogopa hata kuongea naye, naogopa hata kula chakula nyumbani kwamba naweza nikakorogewa sumu. Lakini nimekuwa sasa mtu wa kuishi kwa wasiwasi kwa sababu sijui ana mipango gani nyuma ya pazia. Lakini kibaya zaidi nahofia hata kumuuliza, kwa sababu najiuliza nitakapomuuliza ni nini ambacho kitatokea. Huyu rafiki yake aliniambia, bwana, mimi nimekupa hizi taarifa ili ujue nia ya mke wako, lakini vile vile uweze kuchukua tahadhari. Wewe kama shemeji yangu, mimi limenisikitisha kwamba rafiki yangu anaweza kuwa na mawazo kama haya, na ndio maana nikaamua kukupa hizi taarifa. Kwa hiyo naomba ukae nazo na uzifanyie kazi, lakini pia usinitaje kwake kwamba mimi ndiye ambaye nimekufahamisha kwamba kuna kitu cha namna hii. Kwa hiyo mimi dada, nimekuja kwako, at least unipe hata mawazo, unipe ushauri kwamba yani katika mazingira ya namna hii mimi nifanyeje, nilishughulikie vipi tatizo hili. Mimi nianze kwa kukupa pole sana kakaangu kwa changamoto hiyo ambayo umekutana nayo. Ni mambo ambayo yanatokea ndani ya maisha, japo sio rahisi sana kuweza kugundulika waziwazi kama ambavyo wewe umebahatika kuligundua jambo hilo, lakini ni vitu ambavyo vinatokea. Wapo wanawake ambao wanaingiwa tamaa ya mali kiasi kwamba wanaamua kufanya mbinu za mauaji dhidi ya waume zao, Vivyo hivyo hata wapo wanaume ambao wanaweza kuwa wamebahatika kuolewa na wanawake wenye uwezo wa kifedha, nao wakaingia tamaa ya kufanya mauaji, kuwaondosha wake zao, ili basi wao waweze kurithi zile mali na waweze kuzihodhi na kuzimiliki. Sasa ni vitu ambavyo vinaendelea, vinaweza kujitokeza ndani ya jamii, lakini kama nilivyosema huwa haviko wazi na ni ngumu kuthibitisha. Mtu anaweza kuonekana aliumwa akafariki, kumbe alifanyiwa kitu fulani ambacho kikamfanya uhai wake uweze kuondoka kabla ya wakati ambao Mwenyezi Mungu alikuwa ameupanga. Sasa hapa una huu rafiki wa mke wako ambaye yeye ndo amekupa taarifa. Pia inatakiwa ikupe picha kwamba huyu ni rafiki wa aina gani kwa mke wako. Je, ni rafiki wa kweli au ni kweli anamaanisha kukuonea wewe huruma na ndio maana akaamua kukupa hizo taarifa, au ni mtu ambaye anaweza kuwa ameamua hata kwenda kutengeneza hizo voice note zikafanana fanana, kwa sababu mambo ya teknolojia siku hizi yako katika viwango vya juu. Mtu anaweza hata akaamua kutengeneza kitu, lengo lake pengine ni kumharibia rafiki yake hiyo ndoa, ili pengine huwezi kujua yeye ana makusudi gani mbele ya safari, pengine anahitaji hiyo nafasi ambayo rafiki yake yuko, yeye ndio aweze kuishikilia, huwezi kujua. Kwa hiyo kabla ya kuhamaki sana na kuumia na kuconclude moja kwa moja kwamba mke wako kweli atakuwa ana nia hii mbaya dhidi yako, hebu fanya utafiti zaidi kidogo kujua kwamba kuna ukweli wowote katika hiyo voice note na kama kweli ilitoka kwa mke wako. Basi ukishapata ukweli ndio utajua kitu ambacho unapaswa kukifanya. Kwanza ukifahamu kwamba ni uongo, basi utajua kweli huyu rafiki wa mke wako hakuwa na nia njema juu ya ndoa yenu na kwamba alikuwa anataka kuwaharibia, na basi utamuweka wazi mke wako afahamu nia ovu ambayo huyu rafiki yake alikuwa nayo, ili aweze kuachana naye na msije mkampa tena fursa ya kuweza kuingia katika maisha yenu na kufanya uharibifu. Lakini kwa upande wa pili, kama kweli utagundua kwamba mke wako alikuwa anayo nia hiyo au hiyo voice note kweli ilitoka kwake na kweli anayo nia ya kufanya hicho alichokuwa amekielezea kutoka kukifanya, basi ni vizuri ukaongea naye, ukamweleza, ukamwambia kwamba umefahamu ana mipango hiyo, na ukajipa tahadhari pia. Sioni kwamba ni kwa namna gani itawezekana wewe kuendelea kukaa na mtu wa aina hiyo kama kweli ameshafikia kiwango cha kufikiria kukuondoa duniani. Ni ngumu sana kwa hiyo ndoa kuweza kuendelea katika utaratibu ambao ni wa kawaida. Itahitaji pengine neema ya ajabu na msamaha wa kiwango cha juu sana. Lakini sasa hata kama mtu ukimsamehe, unaweza usiwe na uhakika kwamba uko mbele ya safari ni kweli atakuwa amejirekebisha au anaweza akaendelea tena na nia yake hiyo na mwisho wa siku akaja kunimaliza kweli. Kwa hiyo itahitaji wewe utumie busara na usikilize sana moyo wako. Lakini katika ujumla wake, ukiambiwa chagua ndoa au uhai wako, naamini kila mmoja atachagua uhai wake, kwa sababu bila kuwa hai hata hiyo ndoa haito kuwepo. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu ni kuangalia usalama wako na kuangalia kwamba mtu unayeishi naye, je, ni yule ambaye unamfikiria wewe au ana uhalisia mwingine tofauti. Ni hatari sana kuishi na mtu ambaye yeye anakuwazia wewe uondoke ili yeye aweze kurithi mali. Ni kitu ambacho ni cha hatari na ni mtu ambaye hastahili kuitwa mke wa mtu, kwa sababu badala ya kuangalia utu na maisha, yeye anaangalia namna ambavyo atafaidika na mali zitakazobaki baada ya yeye kuwa mjane. Kwa hiyo moja kwa moja huyu ni muuaji, na kimsingi kuendelea kuishi naye itakuia vigumu sana. Kwa hiyo uangalie katika pande zote hizo mbili na uweze kufanya maamuzi ambayo ni makini yatakao kuwezesha wewe kuendelea kuwa salama na kuendelea kuishi maisha yako kwa amani na kwa uhuru, ili uweze kufurahia maisha yako, lakini uweze kufurahia pia mali ambazo wewe ndio ambayo umezihangaikia Kwa kiwango kikubwa mpaka ukaweza kufikia mafanikio ya kiwango hicho. Naamini ushauri huu utakuwa ni mzuri na umeweza kukusaidia katika walau kupata mahali pa kuanzia kulishughulikia jambo hili na changamoto hii. Asante sana kwa wewe ambaye umepata fursa kutazama hii video. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kuiona hii channel, tafadhali naomba uclick subscribe button, lakini uweke pia uclick na notifications button ili kila ninaposhare video basi uweze kupata fursa kuweza kuziona. Lakini pia kwa wewe ambao umetazama hii video mpaka hapa mwisho, nikushukuru sana. Naomba uipe video hii like, lakini niambie pia kwenye comment kwamba kama ingekuwa ni wewe ungelishughulikiaje jambo hili, au unamshauri nini mwenzetu namna ambavyo anaweza kulifanyia kazi jambo hili. Mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Naitwa Anna Claire Shija.